Mimi jana nilikuwa nimetumwa na Mheshimiwa Rais, hakuwa ameweza kuja kule Baricho na alinipatia message yake, simuliona nilifikisha. Kikuyuni viongozi wako, kama ni wa viongozi wanatafutwa wa kutoka Central Kenya, viongozi wako, na kiongozi asije akafikiria yeye tu peke yake ndio anaweza ongoza watu wa Mount Kenya. Mount Kenya iko na options, Central Kenya iko na options, watu wanaweza jitolea, bora sisi tuwe ndani ya serikali, si ndio? Watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana, na usije ukadanganywa tu kwa sababu umefika Kirinyaga ukapigiwa makofi ati utakuja uwabebe wote uwapeleke kule unataka. Hawa watu watakuangalia na kwambia tu, hata ukisikia nikiwauliza sasa, mtu akikuja hapa waambie mtanipatia kura, hivyo ndio wanajibu. Mwingine anakuja saa 8 anasema mtanipatia kura. Ehe, wale wale tu wa saa 10 anarudi na ni kiti ile moja, mtanipatia kura. Siku ya uchaguzi inafika, na nawaambia kama hamjui ulizeni dada yangu ule alikuwa amejaribu kuchukua kura za watu wa Kirinyaga. Mutiramenya uria mwekire tata. Ehe, mpaka hakuamini. Yeye anaamini ziliibiwa, lakini ukweli ni kwamba hakuwa na kura zozo, si ndio? Kwa sababu hata kiti ya MCA hakupata moja. Mimi watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana, na sisi tumejipanga ndani ya serikali, na serikali ni ya William Samoei Ruto, na tulizunguka tukiomba kura tukisema hivyo. Sisi tuko ndani ya serikali ni miaka 2 tu. Tunataka maendeleo yaendelee kuja hapa Kirinyaga, na sisi hatuwezi kujitoa kwa serikali ati tuende upande wa upinzani. Sio leo na sio 2027. Mtakubali kwenda upinzani kweli? Ati mtu aseme sisi tukushikane. Sisi watu wa Kirinyaga na watu wa Mount Kenya tutashikana tu kwa mlengo moja. Tutashikana upande wa maendeleo, upande ambao utasaidia wananchi. Mimi kwa upande wangu na county government nimejenga soko 18. Mheshimiwa Rais ameniongezea soko zingine 7 na sasa ameniongezea zingine 4 zikuje 11. Sasa mimi nikuwe ninatoka kwa upande wa serikali, hawa watu wangu watasaidika? Mimi Mheshimiwa Rais ameniambia maliza hizi hospitali ambazo unatengeneza hizi za level 4. Ukimaliza kuja kwangu mimi equipment zote nitatoa kwa serikali kuu. Alafu mimi nijitoe kwa serikali kuu kweli? Hivi karibuni anakuja huku Mwea kwa sababu kuna barabara ambayo ametuagiza kama viongozi, na mimi sitaki kusema kabla hajafika. Kuna wale wana fitina mingi ya kusema kazi haifanyiki. Ndio sasa iko shida, na ile shida tulikuwa nayo hakuna mtu ambaye haijui. Ya finance bill vile ilisimamishwa, pesa zikachelewa. Hata sasa kwa county hatujapata pesa miezi 3, lakini tunaelewa kwa sababu shida si za Kirinyaga peke yake, shida ni za nchi yote, na tukiendelea kupanga serikali pesa zitaonekana na kazi itakuja itekelezwe mashinani. Na mwaka wa 27 tutakuja kuwauliza ile swali, kazi inaongea ama haiongei, si ndio? Na majibu yenu itakuwa ni inaongea, kwa sababu sisi tunajua kufanya kazi. Kwa hivyo mimi nataka kutuma message kwa wale ambao wanakuja na siasa ambazo hazitupeleki mahali popote. Watu wa Kirinyaga, please don't waste your time with Kirinyaga people. Do not waste your time with Kirinyaga people. Hawa wenyewe umesikia nimewauliza. Ukikuja asubuhi useme utanichagua, watakujibu na wa saa 8 na jioni, lakini siku ya kura watapeana kura kulingana na kazi ambayo imefanywa, si ndio? Na hapo nakwambia Mheshimiwa Ngaho, nimesikia ananiombea mazuri.